KTN News, Nairobi.
Majenerali hasimu nchini Sudan wamekubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 3 zijazo baada ya siku 10 za machafuko nchini humo ambapo mamia ya watu wameuawa na wengine maelfu kujeruhiwa. Hayo yakijiri, Kenya imeanza mchakato wa kuwarejesha hapa nchini raia wake walioko nchini Sudan, ambapo hapo jana usiku Waziri wa Usalama Aden Duale aliwapokea baadhi yao. Beldin Waliaula na taarifa zaidi.
Kikundi cha kwanza cha Wakenya waliondolewa Sudan kutokana na machafuko kiliwasili nchini Jumatatu usiku, ambapo walilakiwa na Waziri wa Usalama Aden Duale katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kupitia ndege ya Kenya Air Force.
The first successful evacuation flight that has delivered 39 evacuees, of which 19 are Kenyans, 19 are from the Somali nationality, and one evacuee is from the Kingdom of Saudi Arabia. I commend these young Kenyans for their resilience in undertaking the long journey from Khartoum to Paloch Airport in South Sudan, from where they were airlifted by the Kenya Air Force.
Wote 39 waliowasili jana walikuwa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika huko Khartoum, Sudan.
I urge all Kenyans stranded in the Sudan and their families in Kenya to continue registering through the links shared by the State Department for Diaspora Affairs, through their social media accounts.
There was a lot of shooting and a lot of bombing going for almost 24 hours. And we experienced power shortage and water shortage. There was a problem of food. We couldn't go out. So most of the time we were sleeping, as in lying down on the floor.
Started our journey before 2 days from Khartoum, and we came by bus from Khartoum to Kosti, near the border, then from Kosti to Joda. In Joda, we have been received by the South Sudanese government, and they coordinated with IOM to facilitate our travel from Joda to Feluch.
Waziri wa Usalama Aden Duale alitilia mkazo kuwa Kenya iko tayari kuisaidia Sudan kufanikisha mazungumzo ya amani, huku akisema Kenya imeunda kikosi maalum kitakachoshirikiana kuwarejesha nyumbani raia wa Kenya ambao wangali Sudan.
Multi-agency team of government will make sure that aircrafts and all logistics are available to evacuate all Kenyans. There are over 3,000 Kenyans holed up in Sudan. And so far we have mapped out 900 Kenyans in various parts of Khartoum and Sudan as a whole.
Mataifa mengine pia kama Uganda, Afrika Kusini, Marekani yanaendeleza shughuli za kuwaondoa raia wao Sudan. Ila waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza kuwa kufuatia mazungumzo yaliyochukua zaidi ya masaa 48, jeshi la Sudan na wanamgambo wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF wamekubali kusitisha mapigano kote nchini kwa muda wa saa 72. Mapigano hayo ni kati ya wanajeshi wa mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan ambaye ndiye rais wa taifa hilo kwa sasa na wale wa makamu wake wa zamani Mohamed Hamdan Dagalo ambaye ni kamanda wa kikosi cha RSF. Takriban watu zaidi 450 wameuawa na zaidi ya 3700 kujeruhiwa kwa mujibu wa mashirika ya Umoja wa Kimataifa. Beldin Waliaula, KTN News.
Mtazamaji, kumradhi kidogo, Waziri Aden Duale si waziri wa usalama bali ni